La pili ambayo nataka tuliintroduce kwa season inayofuatia, juzi nilikuwa naangalia mechi ya wiki ya wananchi, nikaangalia pia na mechi yetu ya dabi. Namba ya mashabiki wa Yanga ambao ni vijana wanaokwenda viwanjani sasa hivi imeshoot sana, namba iko juu mno. Ukiangalia ile clip ambayo Ali B alikuwa na perform, mashabiki vijana ambao walikuwa uwanjani ni hivi, wanawake kwa wanaume. Lakini ukija kwenye mfumo wetu wa usajili wa wanachama, namba ya vijana ipo chini kweli kweli. Yaani ni asilimia 12 nakumbuka tulikuwa tunaangalia na mkurugenzi hapa. Ni 12% ya wanachama wote ambao wamejiunga. Vijana maanisha age ya tumeanza kupull kuanzia 20 mpaka 40. Hapa tumeona kuna idadi ndogo sana ya vijana ambao wanakuja viwanja lakini hawajiunga kwenye mfumo wa Yanga. Kwa hiyo tukasema idara hii ya habari kushirikiana na idara ya wanachama sasa tufikirie namna gani tunakamata ili kundi la vijana. Kwa hiyo kuna tawi maalum la kimtandao ambao tutakwenda kulianzisha, ambalo ili specific vijana wote wenye age kuanzia 20 mpaka 40 wataruhusiwa kujiunga na wao wawe sehemu ya mapinduzi ya klabu hii. Yaani wasiwe tu mashabiki wa mbali. Tunaamini age hii ndio age ambayo watu wako mashuleni, wako mavyuoni, wako wapi, wanaofikiria sana. Tunataka Yanga pia tunufaike nao. Kwa hiyo watu hawa wanataka tuwawe karibu, tutaanzisha tawi maalum ambao watakuwa wanajiunga, tutakuwa tunakutana, tutakuwa viongozi, kila kitu, ili sasa hawa pia waichangie club, kwa sababu age hiyo ukiangalia hapo wengi pia wapo kwenye ajira. Kwa hiyo wanaweza kuichangia klabu yao, lakini pia mawazo yao yakawa mazuri kwa klabu. Kwa hiyo ni project ya pili ambayo tutakwenda kuifanya pia season hii kushirikiana na idara ya wanachama.